Tuangazie masuala ya elimu nchini. Na huku wanafunzi wa kidato cha 4 na wale wa darasa la 8 wakijiandaa kwa mtihani ya kitaifa mwezi huu, serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike haswa wanapewa visodo vya kutosha ili kuhakikisha wasichana watahiniwa hawatahangaika shuleni wakati wa kufanya mitihani yao ya KCPE na KCSE. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Zaidi ya watahiniwa 500 kutoka shule mbalimbali kaunti ya Nandi wamepokea visodo kutoka kwa kikundi cha akina mama Wasamaria Wema ili kuondoa hofu kwa watahiniwa watarajiwa ambao hawana uwezo wa kupata visodo vya kutosha wakati wakijiandaa kwa mitihani ya kitaifa kuanzia wiki kesho.
We are here purposely with the purpose of reaching out to the girl child so that we can make them comfortable as they are going to sit for the exams.
Most of the parents cannot afford the sanitary towels, so the girls stay away from school, and therefore they miss classes, and this affects their academic performance.
Ukosefu wa visodo umepelekea wanafunzi wa kike kuwa na muda mgumu shuleni wakati wa hedhi, huku hali ngumu ya kiuchumi ikichangia masaibu. Wazazi na walezi wengi wanapambana na kuweka chakula mezani, hivyo masuala ya usafi kipindi cha hedhi hayapewi umakinifu. Shule za kutwa ndizo zilizo na mahitaji mengi ya visodo, kwani wazazi wengi walio na watoto na walezi humo wana mapato ya chini.
In fact, as we talk, we have two of them in our school, Form 4s, who are expectant and they are soon going to give birth. And I think that this must have been caused by lack of this basic, very basic need for the girls.
Hata ingawa serikali hutoa visodo shuleni kwa minajili ya wasiojiweza, bado kuna pengo kubwa kuhakikisha wanafunzi wasiojiweza wanapata vifaa hivyo muhimu.
Sometimes the government issues these sanitary pads, but it is not enough. A school can receive in first term. What about the rest of the terms? We have 12 months in a year.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.